Tunahitaji kushangilia sana, tunahitaji kushangilia sana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pigie makofi Mungu. Baba yetu uliye Mungu mwaminifu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya Jumapili nzuri ya leo ambayo umeifanya kwa ajili yetu mwezi wa kwanza mwaka 2026. Tunakushukuru, tunakushangilia. Njoo basi asubuhi ya leo umetuletea ujumbe wa kutuponya, ujumbe wa kututoa katika mateso, ujumbe wa kututoa katika shida mbalimbali. Yako matatizo mengi ambayo tunayo, tumeshindwa kuelewa chanzo ni nini. Tunataka tujue password ya kuingia katika ushindi wetu. Tunataka tujue namba ya siri, kodi namba ambayo itatufanya tupokee miujiza yetu. Baba, tufunulie siri ya mambo haya. Kama wachawi wanazijua siri za kuingia katika ulimwengu wa roho, wanaweza kuroga pasipo kuwaona. Kwa nini sisi tusiingie katika ulimwengu wa roho? Tufundishe basi Jumapili ya leo, tupe hekima, tupe ufahamu. Nyakati hizi za mwisho tuwe na nguvu zako, tutembee na wewe. Karibu basi umfungue kila mmoja ambaye amekuja na shida, kila mmoja ambaye amekuja na matatizo, kila mmoja ambaye amekaa miaka mingi katika shida, umfungue leo kwa ujumbe wetu wa leo. Utukufu na heshima ni vyako. Asante kwa kuwa leo tutatoka salama, na yule anayesikiliza mbali atatoka salama. Yuko anayesikiliza Zambia atatoka salama. Yuko anayesikiliza Kenya atatoka salama. Yuko ndugu yetu anayesikiliza kule Kongo atatoka salama. Yuko ndugu yetu anayesikiliza kule Mbeya Tukuyu atatoka salama. Yuko ndugu yetu anayesikiliza hapa Dar es Salaam atatoka salama. Yuko ndugu yetu anayesikiliza kule Ulaya atatoka salama. Leo ni siku ya kufunguliwa katika jina la Yesu. Wafungue Bwana, maana wote ni roho zako, maana wote ni watu wako. Kwa siri hii ya leo utatupa kujua tupateje miujiza yetu, na hakika leo tutapokea katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Ongeza kelele, sema amen. Piga makofi zaidi kwa Yesu. Msikilizaji wangu, leo nakwenda kukupa siri ya ajabu sana ambayo itakupa kujua namna gani ya kuweza kupokea miujiza kutoka kwa Mungu. Mshangilie Bwana tena katika jina la Yesu. Ujumbe wetu wa leo ni ujumbe mfupi sana, lakini ni ujumbe muhimu sana, ujumbe ambao Mungu ametupa. Ijue password yako ya kupata ushindi katika mambo yote. Ijue password au kodi namba ya kupata ushindi katika mambo yote. Nirudie tena, ijue password. Unajua password ni nini? Ni namba ya siri ambayo unaiweka kwenye TikTok ili mtu asijue unaingia kwenye TikTok, unakuwa na password yake, unaweza kuficha. Unapoingia kwenye Facebook unakuwa na password yako. Unapoingia kwenye YouTube kurusha mahubiri unakuwa na password yako. Mahali popote unakuwa na password. Wakati huu, siku hizi, kuna nyumba ambazo huwezi kuingia mpaka uwe na password. Password ni namba ya siri ambayo mtu mwingine haijui, lakini inakupa wewe fursa ya kuweza kuingia mahali ambapo wengine hawaingii. Usipoijua hiyo namba huwezi kuingia. Usipokuwa na hiyo namba huwezi kuingia. Vivyo hivyo sisi nasi ni lazima leo tufahamu kama Wakristo, kama watu tuliokoka, kama watu ambao tunatarajia kumuona Yesu, kama watu ambao tunatarajia kupokea baraka kutoka kwa Mungu, ni lazima tujue kuna password ya kupokea miujiza yetu. Kuna password, kuna kodi namba ya namna ya kwenda mbele za Mungu ili tupokee miujiza yetu. Unapenda kuifahamu password yako? Unapenda kuijua kodi namba yako? Unapenda kujua namba ya siri, namna ya kuingia ili upokee miujiza yako? Wangapi wanataka hayo maneno? Wangapi wanataka hayo maneno? Wangapi wanataka kujua password yao? Shangilia Bwana kama unataka kujua leo. Unafahamu wachawi huwa wana siri ambazo sisi wengine hatujawahi kuzifahamu wala hatuzijui. Wachawi wana namna wanaweza kuingia katika nyumba ya mtu, usiwaone, milango imefungwa, Na wanaingia ndani ya nyumba na wanaroga watu, na huenda unayenisikiliza unarogwa usiku na kabwa, usiku na kamatwa, maroho machafu, mapepo, mashetani yanakukandamiza. Sasa unajiuliza swali, inakuwaje wachawi wao wanaingia ndani ya vyumba vya watu gizani, na wanaingia na wanatoka, kesho wanaingia tena na wanatoka. Wanaingia ingiaje? Wana password. Wana password ambayo inawafanya waingie katika nyumba za watu. Na wapendwa wangu, hiyo password ambayo inawapa nguvu hiyo ya kuingia katika ulimwengu wa roho, wewe ukiijua ni rahisi sana, hawataweza kuingia kwako kwa sababu unaifahamu. Sema amina, sema amina. Password ya wachawi, password ya waganga ambayo inawapa kufanya vitu vya kiroho, kufanya vitu vya kichawi, password yao ni damu za wanadamu, ni damu ya mke wake aliyekufa. Alitoa kafara. Alipotoa kafara ya mke wake, ile nguvu ya damu ya mke wake, kwa sababu Biblia imesema usiue. Unapoua sasa kwa lengo la kutaka kujiinua na kumfahamu shetani ili kuonyeshe mambo ya siri. Unapoua sasa, ile damu inapotoka inamfanya mganga wa kienyeji, inamfanya mchawi aweze kuona vitu vya kiroho, aweze kupaa mahali popote kiroho. Na ndiyo maana unakuta wachawi wanaweza kuwaona watu waliookoka kweli, watu wa Kristo kweli, wachawi wanawaona, wanasema huyu ni mchawi kweli. Na utakuta mtaani kwako mchawi anakuchukia. Anakuchukia kwa nini? Kwa kutumia password yake aliyomtoa kafara mtoto wake. Ndio maana wachawi wengi hawawagi na watoto. Utakuta mtoto wa kwanza amekufa, au mtoto wa pili amekufa, au mke wake amekufa, ameoa wa pili. Kwa nini? Ni kwa sababu ile ni password, ile ni namba ya siri, ile ni kodi namba ambayo atakapotoa sadaka hiyo kwa shetani. Kwa nani? Piga kelele, kwa nani? Akitoa sadaka mchawi kwa shetani, manake ana uchawi kidogo. Sasa anaenda kwa shetani, anatoa sadaka ya mke wake. Kama ni mwanamke, anatoa sadaka ya mume wake, anakufa, anafariki kabisa, anapelekwa kwa mganga. Kwa hiyo yule mchawi sasa anapata nguvu kwa kutumia damu aliyoitoa ya mke wake, anapata uwezo wa kuyaona mambo ya rohoni ili aweze kuanga vizuri usiku, ili aweze kuzitenda kazi za kishetani. Sharti atoe sadaka ya damu. Hiyo ndio password ya namba yake. Habakuki 1 mstari wa 15. Habakuki 1 mstari wa 15 anasema ya kwamba wao wachawi waganga hutolea wavu wao sadaka ili kuwanasa watu kwa nyavu zao. Jaribu kufikiri hivyo, ili kuwatoa katika makusudi yao, yani wawapeleke mahali penye shida, mahali penye magonjwa, mahali penye mafarakano, mahali penye umaskini, mahali pasipo kufanikiwa, mahali pa kulia, mahali pa uchungu. Wanatoa sadaka kwa ibilisi shetani mwenyewe kupitia mganga wa kienyeji. Wakisha kutoa sadaka ya damu ya mtu, inakuwa sasa wanapata nguvu ya kufanya vitu vya kiroho, kuingia rohoni na kuweza kusumbua watu wasiomjua Mungu. Leo utamjua Mungu, utaijua password yetu, halafu utawashinda wachawi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu. Labda hujanielewa vizuri, hebu naomba nisome andiko moja hapa. Angalia katika Zaburi mlango wa 106, Zaburi 106 mstari ule wa 37 peke yake nitasoma. Biblia inasema hivi: naam, walitoa wana wao na binti zao Kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao. Waliwatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani, nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Sema amina. Nchi ilimeza damu za watoto wao. Sasa nchi ikipokea damu za watoto wa mtu fulani aliyetoa kwa lengo fulani, nchi inaachilia laana, nchi inaachilia mabaya. Maana yake ni kwamba nchi badala ya kutoa baraka, badala ya nchi kutoa mema, badala ya nchi kunena mazuri, nchi inakuwa na nena mabaya. Kwa hiyo hawa wachawi baada ya kutoa watoto wao, baada ya kutoa wake zao, sasa wanakuwa na nafasi nzuri mbele ya shetani, kwa sababu shetani ni roho, anawapa nguvu ya kiroho ya kuweza kuyaona mambo ya kiroho na kutembea katika roho na kupaa usiku katika roho na kuwaroga watu wengine wasiojua na kuelewa katika roho. Na kweli wanawaroga watu ambao hawajui password yao. Na sisi tunayo password ya kwetu kwa jina la Yesu. Ukiwa na password hii nitakayokufundisha leo, hutarogwa kwa jina la Yesu, hutawangiwa kwa jina la Yesu, hutateseka kwa jina la Yesu, hutagongwa na mchawi kwa jina la Yesu, hutadharauliwa kwa jina la Yesu. Unaniona niko hapa, ninaheshimika, mbingu zinaniheshimu, malaika wananiheshimu kwa kuwa naifahamu password yangu ya kumuona Yesu, naijua kodi namba ya kumuona Yesu. Wangapi nataka waijue kodi namba hiyo kwa jina la Yesu? Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Dunia inataka ijue iko kodi namba. Sema kodi namba, sema password. Hata kama hujui kimombo, Bwana ongea kidogo, sema password. Haleluya! Sema namba yangu ya siri. Huwezi kuingia ndugu yangu. Nikichukua simu ya mwanangu Mordekai hapa sasa hivi, sijui kodi namba yake, sijui namba yake ya siri, nitahangaika sana, nitasumbuka sana. Nikimpa mke wangu namba yangu, ila mke wangu mimi anajua, kwa sababu sisi tunapendana, anajua kodi namba yangu, anaijua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mume wetu leo anataka tufundishe kodi namba yake ya siri, ili tuweze tukachote miujiza yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasema hivi, narudia, kiongozi wetu katibu hapa Agustino, nikitaka kuchukua simu yake niingie nikajimwae mwae katika simu yake, ndugu yangu mpendwa, siwezi kuingia kwenye simu yake kama sina password, kama sina kodi namba, kama sina namba ya siri. Nitajitahidi, nitahangaika kucha kuchwa, sitaingia na kuipata kodi namba kwa sababu sijui. Ndio na sisi wa Kristo, na sisi watu tuliokoka hatujaijua kodi namba ya kwenda kwa Mungu, hatujaijua kodi namba ya kwenda kwa Yesu, ili kwamba tuweze kuchota miujiza yote. Ndio maana tunahangaika usiku na mchana, tunajitahidi ili tupate ufahamu, ili tupate miujiza na baraka zetu. Tunajitahidi, hatujafahamu password ya Yesu, hatujafahamu kodi namba ya Yesu. Leo twende katika idara ya Yesu, leo twende katika ofisi ya Yesu, leo twende katika kampuni ya Yesu, leo twende katika ufalme wa Yesu na kuonyesha password, uende ukachote baraka, na kuonyesha password, uende ukajimwae mwae kwa Yesu, na kuonyesha password, uende ukapokee baraka zako. Wangapi nataka hiyo? Wanataka hiyo. Wangapi wanataka hiyo kwa jina la Yesu? Wengine wanashangaa, nasema wangapi wanataka hiyo kwa jina la Yesu? Wangapi anasema nimechoka, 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 nimehangaika, nimechoka, nataka password, nataka password, I need password, I need password. Wangapi wanataka password tuingie leo katika ufalme wa Mungu? Mimi najiuliza sana, kwa nini wachawi watuone alafu sisi hatuwaoni?
Kwa nini waingie nyumbani kwetu? Hali sisi hatuwaoni. Kwa nini? Tutaijua password. Tumeijua password yao kwamba walitoa kafara ya watoto wao, walitoa kafara ya wake zao, walitoa kafara ya ndugu zao. Ndiyo maana nataka nikwambie, ukienda kwa mganga, mganga akikwambia hebu kamlete kuku, alafu kaambie mshike mwenyewe huyo kuku, alafu anakwambia njoo uangalie tunavyomchinja. Wanachokitafuta pale ni password. Come on. Wanatafuta password. Unapomshika jogoo na kumpelekea mganga, alafu mganga anamchinja mbele yako, manake damu yako na uhai wako umebebwa ndani ya jogoo. Damu inapotoka ile ndiyo password ya kuingia katika maisha yako. Naongea na wewe Mkristo, unashinda kwa waganga wa kienyeji. Naongea na wewe Mkristo, umechanjwa chale katika mwili wako. Hiyo ni password uliwapa waganga na washirikina. Wale jamaa wanashirikiana, ndio maana wanaitwa washirikina, wanashirikiana. Ulienda kwa mganga Tabora, ulienda kwa mganga Kigoma, yule mganga akakuchanja chale, akakwambia lete mbuzi, akakwambia lete kuku. Ulivyopeleka vile vitu, ile ni password ulimpa mganga wa kienyeji ili aingie katika maisha yako. Ndio maana ni rahisi kuingiliwa katika maisha yako. Ulishawapa password yako, damu yako, ile walioichukua ni password yao, wanaingia katika maisha yako, wanakutesa, wanakusumbua. Mchana wa leo, siku ya leo, nataka nikwambie password ya watakatifu wanaoenda mbinguni. Nikikupa hiyo password, tutafuta uchawi wote waliowahi kukuroga, tutafuta damu zote ulizowahi kuzitoa kwa waganga wa kienyeji, tutazifuta hizo katika jina la Yesu. Hakuna atakayeweza kukuroga tena, hakuna atakayeweza kukusumbua tena, wewe wala watoto wako. Kwa nini? Nakupa password ya mbinguni kwa jina la Yesu. Wangapi wananielewa? Waseme amina, waseme amina. Wangapi wananielewa? Waseme amina, waseme amina. Wangapi wananielewa? Waseme amina, waseme amina. Unataka kujua password hiyo kwa jina la Yesu. Wangapi wanataka kujua password ya mbinguni kwa jina la Bwana? Wana wa Israeli, Mungu alimwambia Ibrahim, baba yetu wa imani, alimletea maono siku moja, akamwambia Ibrahim, nitakubariki, utakuwa taifa kubwa sana. Ibrahim akamwambia Mungu, itakuwa kuwaje? Akamwambia nitakubariki. Akamwambia mimi sina mtoto. Akamwambia sawa, ninajua hilo. Kalete sadaka kanichinjie, alafu itoe sadaka mbele za Bwana. Ibrahim akachukua ile sadaka akaiweka mbele za Bwana. Kabla ya, maana zamani sadaka ilikuwa inachomeka yenyewe, ilikuwa inaungua yenyewe. Ibrahim baba wa imani aliposubiri sadaka ichomwe, sadaka haikuchomwa, ikawa inasubiri tu. Ndege wakaja kumsumbua baba yetu Ibrahim. Walipomsumbua baba yetu Ibrahim, Ibrahim akachoka. Alipokuwa amechoka kusubiri sadaka ipokelewe na Mungu, alipokuwa anasubiri sasa sadaka ipokelewe na Mungu, ndugu zangu wapendwa, jambo gani lilitokea? Ibrahim akachoka, akalala usingizi. Ndege wakawa wanakuja kula ile sadaka. Oh, neno likatoka mbinguni. Mungu akamwambia Ibrahim, uzao wako watakuwa ni watumwa Misri miaka hii 400, miaka hii 400. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahim ni kama hakuwa na imani, alikuwa amechoka sana. Baba zetu miaka 400 walikwenda Misri, wamekaa Misri miaka 400 katika mateso, katika shida, katika kuonewa, katika kudhulumiwa haki zao, haki yao ya mzaliwa wa kwanza yote iliondoka kwao. Walikuwa ni watumwa, walikuwa ni watu waliodharauliwa, waliopuuzwa Waisraeli. Walikuwa ni watu miaka 430 walikuwa wamefungwa. Nisikilize nikwambie, walikuwa wamefungwa. Farao na nchi yote ya Misri walikubaliana na shetani kwamba, sikiliza shetani, sisi tunakupa mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe, wa nguruwe na wa mwanadamu, tunakupa iwe miliki yako, ili kusudi uwafunge Waisraeli wasitoke katika nchi yetu, ili waendelee kututumikia. Shetani akakubaliana na Farao, ikawa ndiyo ahadi yao, kifungo chao, nadhiri yao. Miaka 430 Waisraeli walifungwa nchi ile ya Misri, hawakuwa wanakumbuka kutoka. Kwa nini? Kwa sababu kila wakati mzaliwa wa kwanza wa familia ambaye ametolewa kwa shetani, huyo mzaliwa wa kwanza alikuwa anachukua mbuzi, Anachukua mbuzi kila wakati, anachukuliwa mbuzi, anachinjwa kwa ajili ya kuwafunga Waisraeli. Alafu wanachukua ile ngozi, wanaisokota kamba ya ngozi wanaifunga kwenye kipaji cha uso, wanafunga mpaka kisogoni namna hii, wanamfunga yule mzaliwa wa kwanza, wakiongea maneno haya kwa shetani: kwa kadiri ninavyomfunga mzaliwa wa kwanza ambaye nilikupa shetani ili kuwafunga Waisraeli, ndivyo ilivyo navyomfunga mzaliwa wa kwanza namna hii, Waisraeli wafungwe, akili yao isikumbuke kurudi kwao Kanaani. Kwa hiyo atafungwa kamba yule mzaliwa wa kwanza, kamba nyingine atafungwa shingoni yule mzaliwa wa kwanza, halafu yananuizwa maneno, shetani, endelea kuwafunga Waisraeli, shingo zao zisigeuke kuelekea Kanaani, warudi tena walikotoka. Kamba nyingine ilifungwa kamba saba, ilifungwa kamba nyingine kwenye mkono, wasikumbuke kufanya kazi, warudi kwao, wakaishi kwao tena, wakafanye kazi kwao, waendelee kufanya kazi hapa. Kamba nyingine ilifungwa kwenye mguu, washindwe kutoka hatua kurudi tena Kanaani, walifungwa kamba hizo. Miungu saba ilikuwa inawatumikisha Waisraeli. Waisraeli karibu milioni 3 walikamatwa na nguvu za kichawi, walikamatwa na mashetani, walikamatwa na mapepo, walikamatwa na viumbe vya kiroho. Waisraeli walikuwa hawana nafasi tena ya kutoka. Waisraeli walikuwa hawana nguvu tena ya kutoka. Uchawi wa Farao ulikuwa umewafunika, uchawi wa nchi nzima. Kila mzaliwa wa kwanza alikuwa ni miungu mdogo ambaye alitumika kuwafunga Wayahudi washindwe kutoka katika nchi ile ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huenda na wewe umefungwa katika maisha yako. Huenda na wewe shetani amekufunga kama Waisraeli miaka 430. Huenda na wewe umefungwa maisha yako. Umefungwa usioe, usiolewe. Umefungwa usipate kazi. Umefungwa usiwe na baraka. Umefungwa usiwe na maisha. Wenzetu walifungwa miaka 430. Wewe ni miaka 15. Wewe ni miaka 20. Ibilisi amekufunga. Ndio, wako wanaume wachawi wamesimama, wanatumiwa na shetani kukufunga uendelee kufungwa hivyo hivyo. Utafunguka mchana wa leo kwa jina la Yesu. Ninazo habari nzuri kwako, nasema utafunguka mchana wa leo kwa jina la Yesu. Wako wapi wanaotaka kufunguliwa leo? Wapige kelele kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. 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 Wayahudi miaka 430 wanasota, wanavuta matofali mazito, wanavuta, wanaenda kujenga mapiramidi. Wewe nawe mpendwa wangu, hali ni mbaya, maisha hayaendi, hali ni ngumu, maisha hayaendi. Kwa nini? Wako wanaume, nguvu za giza, viko viumbe vya kiroho, wanasema huyu hatoki hapa, huyu hatatoka hapa. Waisraeli hawakuijua password ya kutoka Misri. Wayahudi hawakujua password ya kutoka katika nchi ya utumwa. Mungu akaleta password. Leo Mungu anataka kuleta password kwako kwa jina la Yesu. Mungu akaleta password, akamwambia Musa, sikiliza password hiyo. Akamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu wanaolilia kule Misri wakisema, Bwana utupe uhuru, Bwana utuondoe katika utumwa huu, Bwana nimesikia kilio chao, nenda ukawatoe watu wangu, nenda Misri ukawatoe watu wangu. Sikiliza nikwambie, baada ya mapigo yote 9, Farao hakutoa ruhusa Waisraeli watoke katika nchi ya Misri. Mungu alijaribu tu kumpiga mapigo Farao ili labda awaachilie. Ile haikuwa password ya kuwatoa Waisraeli katika nchi ya Misri. Mapigo ya vyura haikuwa password. Mvua mkubwa kunyesha juu ya Misri na kuharibu mazao yote haikuwa password. Inzi wengi kushuka katika taifa la Misri haikuwa password. Majipu nayo yaliachiwa na Musa haikuwa password. Nasema haikuwa password. Mungu sasa alitoa password, akamwambia Musa, ili mpate kutoka, ngoja nikupe password. Unapenda kuijua password hiyo? Unapenda kuijua password hiyo mpendwa? Wangapi wanataka kuijua password hiyo? Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akamwambia Musa, sikiliza, watu hawa hawatatoka hapa kamwe. Hizo zote password nilizokupa sio password nzuri. Nataka nikupe password moja tu. Nikikupa hiyo password ya kimbingu, ya kimungu, hiyo password peke yake, oh, Farao na watu wake atawapa ruhusa, mtaondoka mwende mkanitumikie. Alafu sio hilo tu Farao, sio hilo tu Musa, nikikupa password hiyo ya kumaliza Farao ya kimbinguni, atawapa fedha zote, atawapa utajiri wote, atawapa nguo nzuri zote, atawapa vitambaa vizuri vyote ambavyo hamjawahi kuvitumia miaka yote 430. Sikiliza, nikikupa hiyo password Musa, nataka nikwambie wazaliwa wote wa kwanza wa Misri watakufa leo. Nikikupa hiyo password Musa, leo itakuwa ndio pigo la mwisho kwa Farao. Unapenda nikwambie password hiyo katika jina la Yesu? Wangapi nataka password hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, nenda sasa katika kila familia, nenda katika kila familia, waambie wamtoe mwana-kondoo mmoja, wamtoe mwana-mbuzi mmoja. Wakimtoa huyo mwana-mbuzi mmoja, wamchinje jioni saa 9, jioni saa 9. Watakapomchinja huyo mwana-kondoo, watakapomchinja huyo mwana-mbuzi, wachukue damu ile waipake kwenye mimo ya milango yao, wapake kwenye fremu ya mlango, wapake kwenye fremu ya mlango, alafu ile nyama wakule wakiwa wamesimama, wakiwa wamefunga mikanda yao salama, wakiwa wamevaa viatu vyao salama, na mapanga yao yako tayari kwa ajili ya safari. Umenisikia Musa? Musa akasema nitafanya hilo. Israeli wakati wote walipoambiwa na Musa, walipopewa password, walitii yale maneno ya kiongozi Musa. Ukitii siku ya leo, muujiza unakuja kwako kwa jina la Yesu. Ukitii siku ya leo, muujiza unakuja kwako katika jina la nani? Katika jina la nani? Wengine hawashangilii manake bado hajaijua password yake. Nasema unataka kujua password kwa jina la Yesu. Waisraeli walipokubali na kutii, walipomchinja yule kondoo na kuchinja yule mwanambuzi na kupaka katika frame za milango yao ile damu, Biblia inaniambia kwamba usiku wa manane zilisikika kelele katika nchi nzima ya Misri, watu wakilia, kuanzia kwa Farao mwenyewe, kwa mawaziri wake, kwa wabunge wake, kwa makatibu wake, kwa madiwani wake, kwa wenye viti wa vijiji wote, kwa nyumba 10 zote, ikasikika kelele moja: jamani, jamani, kuna msiba nyumbani kwangu, jamani, kuna msiba nyumbani kwangu. Kwa nini wanalia? Kwa sababu ile miungu saba iliyokuwa inawatesa kichawi Waisraeli, walipochukua ile damu Wayahudi na kuipaka kwenye mimo ya milango ya nyumba zao, ikawa ndiyo password ya kuwafanya wachawi wote waangamie. Walianguka usiku ule kwa jina la Yesu. Wazaliwa wa kwanza walianguka kwa jina la Yesu. Wazaliwa wa kwanza walianguka kwa jina la Yesu. Ndipo Farao akainuka usiku ule ule akamwambia Musa, nimeona Mungu amenipiga, amenitandika, nimeiona fimbo ya Mungu, miungu niliyokuwa naitegemea saba iliyokuwa inakaa mtoni inanipa nguvu, na yenyewe imeshashindwa. Baada ya kuiona ile damu, baada ya kuiona hiyo password, miungu imeondoka, haina nguvu tena katika nchi ya Misri. Musa, sikia nikwambie, leo nawaambia Wamisri wote tumeshindwa. Wawape kila mtu dhahabu zake, wawape kila mtu chakula nyumbani mwake, unga mzuri wawapeni, nguo nzuri wawapeni, fedha wawapeni, chakula wawapeni. Ikapigwa kelele, Farao akapiga kelele, enyi wenyeji wa Misri, amkeni kabla hakuja kucha, wapeni wana wa Israeli baraka zao, wapeni chakula, wapeni mavazi mazuri, wapeni dhahabu nzuri. Wakatoka Wamisri wote wakawapa Waisraeli utajiri. Hiyo ndiyo siri ya kupata utajiri, hiyo ndiyo siri ya kumpata Yesu. Biblia inaniambia kwamba usiku ule baada ya kufunguliwa Waisraeli, hata wazee Waliokuwa wamezeeka, waliokuwa wamepindana mgongo namna hii, hata wagonjwa waliolala vitandani, baada ya kupewa password. Sema password mama, sema password baba, sema password kwa jina la Yesu. Nikwambie, iko miungu inazuia maisha yako. Nikwambie, yako mashetani yanazuia maisha yako. Tunahitaji password kutoka kwa Yesu. Tunahitaji password kutoka kwa Yesu. Tunahitaji password kutoka kwa Yesu. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Israeli waliachiliwa Bwana, waliachiliwa asubuhi na mapema, walitoka wote. Wazee waliokuwa wamelala vitandani siku ile waliinuka, walitembea kwa jina la Yesu. Oh, waliopindana walinyoka sawasawa. Kwa nini? Ili wabebe vizuri dhahabu, ili wabebe vizuri nguo nzuri na vitenge vizuri, wabebe vizuri mashuka na vitambaa vizuri. Waliondoka na mali zote za Misri, waliondoka na utajiri wote wa Misri. Kwa nini? Password imepatikana kwa jina la Yesu. Password imepatikana kwa jina la Yesu. Password imepatikana katika jina la nani? Hata Farao kulipokucha alikuwa ameishiwa, hana fedha tena. Watu wake walikuwa hawana dhahabu tena. Jambo gani lilitokea? Farao akasema, sasa ngoja niwaambie. Oh, Farao, Musa ametoka kwa ujeuri katika taifa letu, ameondoka na utajiri wetu wote, ameondoka na fedha zetu zote. Waziri anaingia anasema, na mimi nimempa dhahabu za milioni kadhaa na nguo za milioni kadhaa. Huyu anaingia anasema, na mimi nimewapa zaidi ya magunia yote ya chakula nyumbani mwangu, nimebaki na gunia moja. Farao akasema, jamaa wametuibia hawa, jamaa hawa wametoka. Hakujua kuna password imetolewa imemfanya Farao atoe vitu hivyo. Akasema tuwafuateni tena. Alipowafuatilia hakujua wana password, aliwafuatilia mpaka mahali palipoitwa Bahari ya Shamu. Oh, walipofika bahari ya Shamu, wa Israeli walipoangalia mbele, bahari imewazuia. Kuangalia nyuma, waliona jeshi linakuja, Farao na farasi wake, Farao na majeshi yake, Farao na silaha zake za vita, anaenda kuwapiga Waisraeli ambao wametoka wana mali zote. Biblia inaniambia ya kwamba kwa sababu walikuwa na password, kwa sababu walikuwa na password, kuna wingu lilikwenda pale juu. Hilo wingu lilikuwa linatoa mwanga mkubwa sana. Kwa Waisraeli usiku ilikuwa ni mchana, kwa Farao ilikuwa ni giza, ilikuwa linawatia giza. Kwa hiyo mchana linawawekea giza. Wamisri wanaona giza, hawawaoni Waisraeli mbele. Usiku Waisraeli wanaona nuru, wenyewe wanaona giza. Oh, usiku wa manane Mungu akamwambia Musa, ipige fimbo hii, bahari ikatengana. Ilipotengana Israeli wakapita. Walipopita walio na password, Farao akasema na mimi naingia ndani hapo hapo. Alipoingia hapo, aliingia kwenye vita ambavyo watu wana password ya kimbinguni. Iko password ya kimbinguni mchana wa leo. Hiyo password inakwenda kukuweka huru kwa jina la Yesu, inakwenda kukufungua kwa jina la Yesu. Wangapi wanaipenda password hiyo katika jina la Yesu? Farao na jeshi lake watu walikukutiliwa ndani ya maji, lakini waliokuwa na password, waliopaka mimo ya milango ya damu, damu ya kondoo, ile ilikuwa ni damu ya Yesu. Bila kujua Yesu ndiye alikuwa damu anapakwa mle. Ndio maana walisema wamchinje saa 9 jioni, saa 9 alasiri. Saa 9 ni muda ambao Adamu na Eva walikula tunda la mti ambao Mungu aliwaambia wasile saa 9, siku ile ile ambayo Mungu anamwambia Musa, waambie Waisraeli wamchinje sadaka saa 9 wale. Ilikuwa ndio siku Adamu na Eva saa 9 ile alasiri ndio waliokula tunda la mti ambao Mungu alisema wasile. Oh, ngoja nikwambie mpendwa, ngoja nikwambie mpendwa, hii ndio siri. Kilichokuwa kinachinjwa pale alikuwa ni mfano tu, alikuwa ni mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Alikuwa amefichwa. Sasa walipochinja tu yule mwana kondoo, tayari ukombozi ulipatikana. Hiyo ndiyo siri mpendwa wangu. Yesu damu yake peke yake ndiyo password ya wewe kushinda wachawi kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu hujaitumia vizuri. Nakwambia damu ya Yesu hujaitumia vizuri. Una imani mbili, mguu mpande, mguu mmoja unaamini, mguu mmoja huamini. Unajua damu ya Yesu ni kitu cha kawaida. Damu ya Yesu ndiyo password yetu leo, inakwenda kutufungua katika jina la Yesu. Waebrania anasema ya kwamba damu inayonena mema kuliko damu ya Habili. Iko damu ya Habili ilimwagika juu ya dunia hii, ilikuwa inanena mema kwamba Habili alitoa sadaka ilipata kibali mbele za Bwana, lakini ile damu ya Habili iliyokuwa inanena mema, ikakuja damu ya Yesu, ikaja damu ya Yesu inanena mema mchana wa leo. Rima yote mesa kanta mano mora, damu ya Yesu inanena mema mchana wa leo. Watu hawajaitumia damu ya Yesu. Itumie damu ya Yesu, itanena mema, nyungu itatafunwa kwa jina la Yesu. Itumie damu ya Yesu, itanena mema, wataachia mumeo aliyekamatwa na makahaba kwa jina la Yesu. Itumie damu ya Yesu leo, itafungua milango iliyofungwa. Damu ya Yesu ndiyo password yako. Piga kelele, damu ya Yesu ndiyo password yangu katika jina la Yesu. Wangapi wanashangilia leo kwa jina la Yesu? Akasema mwanaume huyo, mwanaume mmoja Yesu Kristo alipokuja duniani, watu walikuwa wanateswa na mapepo, walikuwa wanateswa na nguvu za giza, walikuwa wanakufa hawafufuki, walikuwa na viwete na vipofu na viziwi. Alipokuja huyu mwanaume Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, huyu mwanaume aliwafufua waliokufa, aliwatembeza vilema, waliokuwa hawasikii walisikia, waliokufa aliwafufua. Yesu peke yake ndiye ambaye ana password yangu, ana password yako ya kukufufua biashara iliyokufa, ya kufufua maisha yaliyokufa, ya kufufua tumbo lililokufa. Sema Yesu wa Nazareti, sema Yesu wa Nazareti, sema Yesu wa Nazareti, nasema sema Yesu wa Nazareti katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye mwanaume peke yake ambaye nimemleta mchana wa leo. Hiyo ndiyo password. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo password yako mwanamke, pale ulipo nyumbani unanisikiliza, hiyo ndiyo password yako. Watu hawajafahamu. Ngoja nikwambie mpendwa wangu, ngoja nikwambie mpendwa wangu, nisikilize. Siku moja Paulo akatukumbusha baada ya kuona tumechoka, wanadamu wamechoka, wamekata tamaa, baada ya kuona wanadamu wana magonjwa. Wakorinto wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 24 mpaka 25. Paulo akaja na andiko hili akawaambia, ndugu zangu mnaoteswa, ndugu zangu ambao mmesahau uwezo uliopatikana pale Golgotha, sikiliza niwaambie, usiku ule Yesu alisema, akachukua mkate akaumega, akasema, twaeni, maana huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya kupona magonjwa yaliyo katika miili yao. Maana ni mwili wangu utawafungua watu vifungo katika miili yao, watu watakuwa ni wazima, wagonjwa wote. Paulo anawakumbusha sasa, akasema usiku ule tena akatoa kikombe nacho akashukuru, akasema, maana hii ni damu yangu imwagikayo kwa ajili ya ulimwengu wote, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Zile dhambi zilizopatikana pale Golgotha, zilizopatikana pale kwenye bustani ya Edeni, Yesu alizimaliza Golgotha. Kwa hiyo ndugu zangu, na nyie ili mpate ushindi, Paulo anatuambia ili na nyie mpate ushindi, jambo moja, fanyeni hivi, kuleni meza ya Bwana. Unapokula meza ya Bwana, unafungua macho yako ya ndani, unafungua masikio yako ya ndani, unafungua tumbo lako la ndani, unaufungulia mkono wako wa ndani, mkono wenye nguvu wa kuume wa ndani, unafungulia mguu wako wa ndani, upate kuwa na nguvu, uwaone hata waganga, uwaone hata wachawi, upokee baraka zako, upokee miujiza yako unaposhiriki meza ya Bwana. Lakini wengi wa Kristo hatushiriki meza ya Bwana, tumeiacha meza ya Bwana, hatuli meza ya Bwana. Tangu umekula meza ya Bwana ni mwaka mmoja pengine, au ni miezi mitano pengine. Ndio maana unaonewa, ndio maana unadhulumiwa. Iko damu inenayo mema, inaitwa damu ya Yesu. Kula meza ya Bwana, kula meza ya Bwana ndiyo password yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kula meza ya Bwana, kula meza ya Bwana. Tengeneza mkate, usitie chochote, weka mafuta peke yake, weka maji peke yake, tengeneza mkate. Ukitengeneza mkate, unamtengeneza Yesu. Yesu yuko ndani ya huo mkate, atafanya miujiza kwenye mwili wako, ataleta ushindi katika maisha yako, ataleta ushindi katika wokovu wako. Piga kelele, sema amina, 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 amina. Mkate ni kwa ajili ya mwili, kuponya magonjwa, lakini ngoja nikwambie, tengeneza dhabibu kabisa. Usiende kuchukua dhabibu zilizotengenezwa sijui juisi katika maduka, katika masupermarket. Tengeneza mwenyewe dhabibu, kanunue dhabibu, tengeneza juisi ya dhabibu, alafu iombee. Sema, Mungu, nataka hii dhabibu iwe damu kamili, nataka huu mkate uwe ni mwili wako Yesu kamili. Na kuhakikishia, Yesu alisema maneno haya katika Yohana mlango wa 6 mstari wa 50 na kuendelea mbele. Hii ndiyo damu yangu, yeyote aulaye mkate huu, aulaye mwili huu, yuna uzima katika mwili wake. Yeyote anayekunywa damu hii hataona mauti milele, hataona mauti milele. Watu wanaenda jehanamu ya moto kwa sababu hawajakula meza ya Bwana. Watu wanashuka kuzimu kwa sababu hawajakula meza ya Bwana. Nakupa changamoto, amka ule meza Bwana. Amka ule meza ya Bwana, tengeneza meza ya Bwana. Huko ndiko password zimejificha, huko ndiko ambako unashinda kukutana na miujiza kwa sababu huna password. Tengeneza meza ya Bwana leo au kesho, kula meza ya Bwana. Sisi leo tutakula meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutakula meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Picha. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kula meza ya Bwana leo? Hii password yao ikae sawa sawa, ikawe sawa sawa. Tatu, nimemwambia Baba nina kasafari fulani hivi kanadai 400,000. Na nataka nikwambie nilikuwa sina mia. Nilikuwa sina mia. Nimemwomba 400,000. Baba nipe 400,000 Jumatatu. Kwa jina la Yesu Kristo amenipa 520,000. 520,000 amenipa, nikafanya mambo yangu. Huyu ndio Yesu, password yangu inafanya kazi. Najua jinsi ya kuwasiliana naye. Nataka nikwambie, pokea password mchana wa leo. Pokea password mchana wa leo. Pokea password mchana wa leo. Aliwafufua waliokufa, aliwazibua ambao masikio yalikuwa hayasikii. Leo anataka kuzibua wewe kwa jina la Yesu, ambaye huoni katika roho, huoni katika roho, macho yako hayaoni katika roho, leo yanazibuka kwa jina la Yesu. Leo yanazibuka kwa jina la Yesu. Umeijua password yako? Umeijua password yako? Simama juu kama umeijua password yako. Simama juu. Hebu mwangalie anavyosimama huyu. Zezeta. Zezeta. Mtu aliyeokoka na kuwa fasa, yaani ni mtu ambaye yuko chap chap. Bwana Yesu asifiwe. Sema nimechoka kurogwa. Piga kelele, sema nimechoka kurogwa. Nimechoka kuwa kipofu wa kiroho. Nimechoka kuwa na tumbo lisiloshika mambo ya kiroho. Nimechoka. Mguu wangu wa rohoni umekamatwa, siwezi kuwahubiri watu wengine Injili. Mikono yangu imekamatwa, haiwezi kushika baraka. Akili yangu imekamatwa, imefungwa kamba. Simuoni Yesu, simuoni Baba, simuoni Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme. Yesu siku ya leo, Yesu siku ya leo, niangalie mimi kama Yesu siku ya leo. Nguvu za kichawi zishikishwe adabu, roho za kuzimu zishikishwe adabu, viumbe vya kiroho vishikishwe adabu, kwa sababu nimeijua password yangu, nimeijua kodi namba yangu. Kwa jina la Yesu, leo sitaonewa tena, sitaonewa tena, sitadhulumiwa tena, sitanyang'anywa haki zangu tena. Walioninyang'anya haki zangu leo naenda kuwafunga mno. Yesu alisema, wewe ndiwe Petro, utakalolifunga duniani na mbinguni utalifungwa. Alimwambia katika roho, usiende katika mwili, tunalifunga katika roho. Baada ya kula meza ya Bwana, upako unashuka ndani yako. Ukishashuka ndani yako, utakuwa na neema juu ya neema. Hakuna uchawi utakao kuroga tena kwa jina la Yesu. Hakuna uganga utakao kusumbua tena kwa jina la Yesu.
Utalala mpaka asubuhi kwa jina la Yesu. Utakula kile unachotaka kula kwa jina la Yesu. Utalala popote unapotaka kulala, hata barabarani utalala, hutazulika na mchawi katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini maneno haya? Sema asante Yesu kwa neno lako. Sema asante Yesu, siku ya leo nimeelewa password. Sikiliza, sikiliza kidogo. Ulipoenda kwa mganga, ulipochanja chale, walichukua damu yako. Waganga ni wajanja, wana mawasiliano na wachawi duniani kote. Kwa ile damu yako ndiyo imefanyika password kwa wachawi waingie katika maisha yako. Kwa mganga ulipeleka kuku, ulipeleka mbuzi, ulipeleka mganga, ulipeleka nini, ng'ombe. Sasa ile damu ilipotoka ilifungua mlango kwako ikaingia. Ndiyo maana usiku unalala majitu sio ya jua, yanakuja kulala na wewe, uliyapa password. Yanaiba nguo zako za ndani, uliyapa password. Yuko mwanaume alipeleka nguo ya ndani, na binti mmoja aliniambia, nimepeleka nguo ya ndani mganga, mtume na nabii ameniambia nipeleke nguo ya ndani. Alikuwa anatafuta password yako, alikuwa anatafuta password. Nguo ya ndani imebeba jasho lako, kwa hiyo ile ni kama damu yako. Akichukua ile damu yako kwa kutumia nguo ya ndani, amekukamata damu yako, amekuingilia tayari. Nini kinatokea? Mlango umefunguliwa wa kukutesa na kukuumiza. Ndio maana unapenda zinaa, ndio maana unapenda matusi, ndio maana unapenda dharau, ndio maana unapenda kiburi, ndio maana unapenda ngono, unapenda picha chafu za uchi. Umefungua mlango mwenyewe, kadamu kako umempa shetani. Limo tema sakato, damu yako umempa shetani kupitia waganga wa kienyeji. Wamekamata ufahamu wako, wamekamata nafsi yako, wamekamata password ya kuingia kwako. Pokea password kutoka kwa Yesu leo, ili tuwafunge katika jina la Yesu, ili tuwafunge katika jina la nani? Naongea na wewe pale nyumbani ulipo, unasema mchungaji, kweli nimefanya dhambi, kweli nimetoa damu yangu, nimechanjwa kwa waganga, nataka leo nipate password kwa Yesu. Ni rahisi tu, tubu dhambi, sema Yesu nisamehe, nataka leo uwe wangu, niwe wako, nifanye kuwa mali yako, nataka damu yako iliyomwagika msalabani ishuke ndani yangu. Maneno machache hayo tu yanatosha. Yesu mwanaume ambaye alishinda miungu ya Misri yote, iliangamia yote, ataingia ndani yako. Unamtaka Yesu aingie ndani yako leo? Weka mikono miwili mbinguni. Hata kama umeokoka, wewe weka mikono mbinguni. Tuweke kwa niaba ya ndugu zetu, weka kwa niaba ya kaka yako kule kijijini, kwa niaba ya mpendwa wako unayempenda, mume wako ambaye hajaokoka, weka mikono mbinguni, tutubu kwa ajili yao. Najua wengi hapa mmetubu dhambi zenu. Hebu weka mikono mbinguni kwa ajili ya watoto wako ambao wameenda kwa waganga wapate pesa. Hebu weka mikono miwili mbinguni, tuombe toba na rehema kwa ajili ya hao Watanzania wenzetu ambao wameshikwa na shetani kwa njia ya damu yao, kwa njia ya damu yao. Weka mikono mbinguni, tuombe sasa. Sema, ee Bwana Yesu, naomba toba na rehema kwa ajili ya kaka yangu ambaye hajaokoka, taje jina lake. Kwa ajili ya mama yangu ambaye hajaokoka, taje jina lako. Kwa ajili ya mume wangu ambaye hajaokoka, taje jina lake. Kwa ajili ya rafiki yako ambaye hajaokoka, taje jina lake. Sema, ee Bwana Yesu, naomba toba na rehema, msamehe mwanangu. Weka jina lake hapo. Msamehe mwanangu ambaye ameenda kwa waganga, anashiriki uchawi, kanisani anaenda, kwaya anaimba, lakini ni mshirikina. Naomba toba kwa ajili yake, naomba msamehe kwa jina la Yesu. Damu yako Yesu ishuke ndani yake, iingie ndani yake, imfanye mpya dada yangu, kaka yangu, mama yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chukua tendo la imani sasa, Weka damu ya Yesu ndani ya ndugu yako Tanzania. Weka damu ya Yesu katika mkoa, ipeleke damu ya Yesu ikafanyike ufunguo. Peleka kwa ndugu zako, peleka kwa watoto wako, peleka damu hata kuzubaa sasa. Omba kwa jina la Yesu, peleka damu, nyunyiza damu, nyunyiza damu. Mbona tuombe watu wa Mungu? Mbona tuombe watu wa Mungu? Naongea na wewe binti, weka damu ya Yesu ndani yako, weka damu ya Yesu ndani yako. Unasikiliza kule mbali, weka damu ya Yesu ndani yako, ndani yako. Sema naweka damu ya Yesu, sema na kunywa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kuomba damu ishuke ndani yako. Damu ya Yesu inanena mema, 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 inanena mema, inanena mema, inanena mema. Ndio, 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 ndio. Sasa nisikilize, sasa nisikilize. Kwa wewe ambao uko mbali na wewe ambao uko hapa karibu, weka mikono yako mbinguni, kunywa damu ya Yesu kwa imani. Sema ninakunywa damu ambayo hiyo damu ni password yangu, ni password yangu. Hebu kunywa damu ya Yesu. Sema hiyo damu inanifungua kwenye magonjwa, inanifungua kwenye shida, inanifungua kwenye matatizo. Naomba piga kelele kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya familia yako. Ninaomba sauti wapendwa, naomba sauti mpendwa, pale nyumbani ulipo, kunywa hiyo damu ya Yesu, iko inanena mema, itanena mema kwa ajili ya ndoa yako, itanena mema kwa ajili ya watoto wako, itanena mema, itanena mema, itanena mema, itanena mema, itanena mema, itanena mema. Endelea, ita hiyo damu, ita hiyo damu kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya familia yako, ikutenganishe na mapepo, ikutenganishe na uchawi, ikutenganishe na mizimu. Kunywa hiyo damu ya Yesu, iko damu ya Yesu.